Na uhali gani mtazamaji wetu wa Chapesa Media, na katika mwendelezo wa yale ya kimichezo mengi tunakukusanyia kila itwa usiku. Kikubwa bwana nikuambie tu, nichukue wasaa huu kukushukuru wewe mdau wetu ambao umetenga muda wako kwa ajili ya kutufuatilia, na tumemtafuta mchungaji, ripota wako wa nguvu ni Jiva Othman, na nyuma ya kamera utakuwa na mwamba wako bora kabisa. Na moja kwa moja niende na mchungaji hapa tuweze kuzungumzia yale ya kimichezo. Kwanza habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema. Unaona umepoa leo, swaumu vipi?
Somo kama hivyo tena, si unajua tena.
Umefunga?
Nimefunga. Si unajua.
Okay, tukianzia hapo, na watu wanatamani kusikia mengi kutoka kwako, yale maswali mengi wakijiuliza hususan ya kimichezo, na tukigusia mchezo uliopita wa Wanalunyasi Wekundu Msimbazi Simba wakiebuka na ushindi wa mabao 3-0. Huu ushindi umekupa jeuri gani kuelekea katika michezo inayokuja?
Huu ushindi tuliopata, tumepata ushindi ambao umetuvusha hatua moja tuenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumevuka hatua moja, tumeenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunamsubiria yule atakayekuja.
Anasubiriwa anakuja.
Na kuna wasiwasi baada huko nusu huko tutakutana na Yanga.
Uko nusu.
Tuone sio atatufungia mlango tena. Maana bana. Sababu Yanga sasa hivi tabia yangu kufungia watu milango.
Sema mmechungulia, mmeona nyenge, mmekula manyoya.
Wao ndo wamekimbia. Sisi wameshazoea kutufunga. Sisi wamezoea kutufunga. Ndio tufungulie mlango tu tukafanya mazoezi kesho watufunge tena.
Peleka timu ya wazee sasa, wakajiuliza wazee wanafanyaje mazoezi?
Eti Yanga sasa hivi eti wanaogopa mbuzi, hata watu wa ajabu. Mbona supu wanakunywa?
Sasa mbuzi wa nini kule uwanjani tena?
Wanasema sijui wamezusha eti tumekuja na mbuzi, bia mzima imejaa mbuzi. Bia mzima itajeje mbuzi?
Na wazee
Eti na wazee kibao. Siku hizi wachawi vijana, wazee wala siku hizi walogi tena. Vijana wadogo tu wachawi kweli kweli.
vijana wadogo,
Mambo yamebadilika, sio wazee tena. Watu wanajua eti oh, mpaka mtu mzee ndio anakuwa mchawi. Wachawi siku hizi hata vijana ni wachawi, watoto wachawi. Kwa hiyo siku hizi wamekariri watu waliokuja siku ile na basi eti oh ni wachawi. Hiyo kitu kama hicho hakipo.
wananchi wanadai kuwa dabi hakuna dabi watakayocheza. Dabi wanaoitambua wao ni ya tarehe 8 ambayo tayari imekwisha kupita. Je, una lipi la kusema kwa kauli hii ambayo imethibitishwa na Young Africans?
Dabi watacheza, hizo ni mbwembwe tu. Dabi watacheza, hiyo penda wasipenda watalazimishwa watacheza dabi. Hiyo kwanza watacheza kwa sababu marefari kwa wameenda kule Yanga ngadai point 3, marefari wakwenda kwenye mechi. Kwa hiyo dabi lazima irudiwe na lazima ichezwe. Ile sio swala la kuzungumza. Ile ni mkwala tu walioweka. Kwa hiyo tarehe itapangwa ya dabi na Yanga atakuja na mechi itachezwa na tutamfunga.
Wanataka alama tatu.
Alama tatu huwezi kuzipata kwa sababu dabi siku ile marefari hawakuja. Marefari wakikuja uwanjani ilikuwa kama Egypt. Egypt refari walikuja wakamaliza pambano. Sasa huku utapaja point 3 wakati hata marefari hawakuja uwanjani. Yanga wanadai, Yanga ni klabu ya ajabu, wewe usione vile. Wameamua kuwasha gari hapa wakapeleka wapi? Bunju, wote wanasema wanaenda kutafuta Simba. Sasa unaona kama ni watu wa ajabu hao.
Wafuatilie huko.
Unajua kwamba wana shida. Na kwa habari za ndani kabisa ni kwamba mganga wao aliwaambia hivi, bila kuonana na Simba litakalo wakuta sisi mimi sipo. Ndio maana wana haa vile. Wana haa na basi. Sasa basi kulitoa hapa kulipeleka Bunju la nini? Kwa sababu ipi?
Wanawataka.
Ndio nakwambia hivi Yanga wana shida. Tena hata jana nasikia, jana wanataka waje, juzi wanataka waje na nini? Waje uwanjani pale.
Jeuri na kiburi hiki ambacho walichonacho na kusema kuwa Simba tunamtaka hata tunapoamka usingizini inatokana na mechi 4 ambazo zimekwisha pita. Wana matokeo mazuri dhidi yenu, na wana swali la kuuliza, je, na nyinyi mnadhaminiwa na GSM ikiwa kila timu inayofungwa inadhaminiwa na GSM?
Hiyo swala tushalizungumza likapita kwamba kinachoamua ni quality. Umeona bwana? Swala GSM ana matatizo yake. Umeona bwana?
Tukubaliane kuwa Yanga ina quality bora.
GSM ana matatizo yake. Umeona bwana? Ambayo watu wanayasema. Umeona bwana? Watu wa Simba kuwasikiliza kwa makini na watu wa mpira kuwasikiliza kwa makini. Kwa mbali na logic. Sababu haiwezekani wewe na timu kwenye ligi hiyo hiyo, alafu ukadhamini mtu kwenye ligi hiyo hiyo. Kwa hiyo nayo hiyo watu wanaipima, wanaona kwamba ina shida.
Kwa hiyo tushikilie hili la kwamba mnapokutana nao wao wanakuwa na quality bora kuliko nyinyi.
Ndio, si ndio maana tunafungwa.
Ndio maana mnafunga.
Sasa tutasemeje? Ndio maana tunafungwa.
Kwa hata dabi hii mngeingia huenda mngekula nyingi.
Hapana, dabi tungewafunga sababu tayari timu ishabadilika. Unajua wao walishazoea ile timu ile ya miaka hiyo. Timu hiyo ishabadilika. Ni timu ambayo ina vijana na vijana wenye kasi, vijana wadogo. Kwa hiyo mambo yamebadilika kwamba timu waliyokutana nayo miaka ile na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo safari ukikutana na Simba unakutana na Simba ambaye ni tofauti. Tofauti na ile uliyokutana nayo miaka ile. Kwa hiyo Yanga siku ile walichofanya wameikimbia Simba.
Wamekimbia Simba.
Sababu nakupa kwa nini wamekimbia Simba.
Kwa sababu gani?
Wewe umezoea kumfunga huyu bwana. Unatuita sisi ni mwai wake.
My way.
Mai.
My wao.
Sasa ni mai wao. Sasa kama ni mai wao, Kwa nini usimfungulie mlango afanye mazoezi kesho umfunge tena mai wako? Sasa kwa nini unafunga?
Shida mbuzi.
Unajua kwa nini jue? Wale Yanga Afrika walichungulia, wao ndio walichungulia. Wewe mai wako, simfungulie mlango afanye mazoezi tena nusu saa tu. Amalize ili kesho mgonge tena, si umeshazoea. Sasa unamfungia mlango tena, maana yake nini? Maana yake naye ashaona kwamba hii mechi ni ngumu kwake.
Shida mbuzi na wazee.
Sasa Yanga ukafikiria ile kimpira wala haina logic. Kwa sababu eti mbuzi na wazee ndio imesababisha Yanga waka nani? Yanga waliogopa kwamba Simba wangeingia, wangefanya mazoezi kesho wangekutana. Wangekutana Yanga singepona. Ila Yanga wana hila, wamegeuza maneno kwamba eti Yanga ndio tumewakimbiza. Lakini Yanga wao ndio waliotukimbia sisi. Yeah.
Okay, mchezo unaofuata wa NBC Premier League, mchezo wa Kipolo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo utakaochezwa hapo kesho, na unautazama utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo ambao Simba anaenda kushinda. Huko kuliko baki Simba anaenda kushinda, na huko kuliko bakia na hisi mechi ya Yanga ikipangwa ndio tutaenda kumalizia ubingwa. Ndio mechi ambayo tunaweza kupa ubingwa moja kwa moja. Mechi ya kesho tunaenda kushinda kama kawaida yetu na tunacheza KMC. Ni mechi ambayo haina doubt wala nini, tunaenda kupata ushindi. Mimi nasemea mechi hiyo inayokuja. Hiyo ya Yanga. Sisi mpaka leo tunahangaika na Yanga, tunamtafuta Yanga. Sisi tunamtafuta mtu mwingine, sisi tuna shida na Yanga tu. Mpaka mdomo huu uishe huu.
Na kikao na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, tumesikia makocha wa pande zote mbili na upande wa Dodoma Jiji Mecky Maxime pamoja na Kapteni Abdi Banda wakizungumza kuelekea katika mchezo huo, maandalizi kwa ujumla. Na kauli ya Abdi Banda ameita mashabiki wa Dodoma Jiji wajitokeza kwa wingi, na mashabiki wa Simba pia ameambia msie nyuma, mje baada ya dakika 90, kauli iliyotumika kwamba wao ndio watakuwa wenyeji. Kauli hii kitaalamu tunaizungumziaje? Amesema baada ya dakika 90 wao ndio watakuwa wenyeji.
Wao ni maneno yale ya kujifariji. Si unajua kwamba hata mtu akienda vitani anakwambia naenda kushinda. Lakini moyoni anajua vita hii inashindwa. Yaani kwa ujumla ni kwamba mechi ya kesho tunaenda kushinda. Na kushinda kwa kesho, sisi kwanza tumejeruhiwa. Kitendo cha Yanga kutukimbia, mechi ya kesho tena tuna Salim Mtume. Ile hasira za Yanga kutukimbia tunazimalizia kesho.
Inaonekana wamekuja na jambo lao. Ukijaribu kufuatilia mchezo uliopita ulikuwa mgumu, almanusula
Wala hawezi hata watu tena wataanza kufunga, wale watafungwa zaidi ya goli 3. Kesho watafungwa zaidi ya goli 3. Kwa sababu Mukwala akianza kama kawaida anaendaga na trick sasa. Siku hizi anaenda na trick, siku hizi ndo kawaida yake. Ndio siku anaenda na trick. Sasa hao wengine wakija kufunga ni magoli 3 kwenda juu. Kwa hiyo sasa hivi ukikutana na Mukwala ni habari nyingine. Kwa hiyo kesho Mukwala anaanza, ndio maana hata juzi alipumzishwa.
ukosekanifu wa nyota wawili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ni first 11 na unaweza kusema ni tegemezi kwenye upande wa defense line. Tukirudi kwenye milingoti mitatu, Musa Pimpin Kamara, lakini katika center back Che Fondoh Malone miongoni mwa wachezaji watakosekana katika mchezo wa hapo kesho. Hii itakwenda kuathiri kiufundi kuelekea katika mchezo huo.
Simba kwanza haina pengo. Kila namba ina wachezaji watatu watatu. Kuanzia kipa mpaka namba 10 wachezaji watatu watatu. Yaani ni wewe mwenyewe tu amue tu leo unachezesha yupi. Simba imeania kuanzia beki wa kulia wa kushoto. Tena wote wote international.
Tunamwamini Alisadi.
Mabeki international wa kulia na kushoto, kipa international, mabeki wa katikati international, katikati international, wafungaji international. Simba imeenea, yani Simba ina kikosi kipana. Yaani leo kwamba waanzishe yupi? Mfano mimi nikwambie, wachezaji waliocheza na Coast karibu nusu ni wale ambao hawachezi. Wachezaji waliocheza juzi nusu wachezaji ambao hawachezi na first 11. Umeelewa? Na timu imeperform na timu imepata ushindi. Maana yake nini? Simba ina kikosi kipana. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi ya kesho sisi tunaenda kukamilisha ratiba kwa kupata ushindi mkubwa zaidi siku ya kesho. Ila mimi roho yangu bado haijakaa sawa.
Kitu gani kina kwa nini?
Kitendo cha Yanga kutukimbia sisi. Yaani roho yangu haina raha kabisa.
Ndio umekula nyoya.
Sisi ndio wao wamegeuza maneno. Sisi tumeanza kwenye chanzo ujue.
Kati ya wewe na nani amefika uwanjani?
Hujanielewa? Chanzo, tuone kwenye chanzo. Polisi siku zote ukitaka kumkamata mtu anaenda kwenye chanzo. Bwana ilikuweje? Anambia jamaa alianza kutukana huyu hapa. Baada ya kutukana jamaa ndo akarusha ngumi. Kamata weka ndani. Wao wanaenda kwenye nini? Chanzo, hawaendi kwenye matokeo ya mwisho. Kwa hiyo chanzo aliyesababisha Yanga. Ni swali jepesi tu. Yanga kwa nini ulifunga mlango tusiingie? Je, tungeingia kesho tungegoma? Ingekuwa Yanga katuruhusu tukaenda kufanya mazoezi, alafu kesho tukagoma. Tungeonekana Simba tuna matatizo. Sasa na wao walikuwa ajabu sasa. Wale wangetutega hivi, tuingize timu pa, alafu kesho tukata kuingiza timu.
Wao wanauliza ni kanuni ipi ambayo mmeitumia kuweza kutoa kauli ya kusema kuwa hamtacheza, yani kustopisha mchezo kwa ujumla.
Sheria ipo. Sheria ipo. Kama ukuweza, kama ukupewa kupasha mwili na kujua uwanja, kesho utachezeje? Kesho unaingia uwanjani kumbe magoli yamehamishwa yako upande ule wa kule. Unashangaa.
Goli la huku limepelekwa kule. Unajua maana ya kuambia kwamba kabla siku moja kabla uingie ufanye mazoezi, wanajua kwamba ili uzoe ule uwanja na ujue hata vyumba unaweza kupeleka hata chooni. Kwa sababu wewe hujakagua uwanja. Kwa hiyo vile vitu ni vya msingi na vina maana. Tena wanaopuuzia, kwa sababu sheria ya kupuuzia ipo. Sheria inatakiwa lazima muende mkaatendi kwenye uwanja ijulikane kinachoendelea.
Mchungaji, Simba Sports Club wanasema kabla kama mabaunsa wa Yanga, makomando wa Yanga wasipokamatwa dabi hatucheza.
Hoja ni ninachokwambia, yani ni maneno tu. Zile ni hasira. Yaani sasa na mtu katoka kupigwa hapo na kwa na hasira. Wiki ijayo usimuona sasa hivi dalili zinakuja, nakwambia sisi hata tukipangwa na nyinyi tutawafunga, ngajua tayari washalegea. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wao wanasubiri tarehe na wao.
Washalegea.
Zile kwa hasira za siku mbili tu. Hasira za siku mbili kwamba eti sisi tutacheza mechi, wana ubavu.
Nakubali nyewe kuitwa makunguru wa Bunju kwa kauli wa Young Africans wa Bunju.
Si makunguru ndo nini maana yake?
Maana yake nyewe ni waoga.
Hivyo hujasikia maneno ya mwanzoni hapa? Maneno ya mwanzoni kwamba Yanga ndo aliyekimbia Simba. Pamoja na kusema wewe ni Yanga, lakini Yanga ndo aliyekimbia Simba. Sisi tumeenda kwenye chanzo. Kwa nini Yanga kumfungulia mwenzake aende kafanya mazoezi? Ndio aliyesababisha.
Inasemekana mmetafuta sababu.
Kwa hapa tunaenda sasa, tunaenda kidogo kidogo kwamba hivi siku ile narudia mara ya mwisho. Yanga bwana, mlango amefungua. Mwai wetu huyu hapa. Bwana, mwai wetu ingia akafanya mazoezi, kesho tukusulubishe. Si kazi nyepesi tu. Kwa hiyo angeruhusu Simba ingie ili kesho wafanye nini? Waisulubishe. Wao wakafunga mlango. Kwa hiyo ndio wamezuia. Kwa hiyo waliosababisha mechi isichezwe ni Yanga. Waliosababisha timu ya Simba isipeleke timu ni Yanga. Chanzo ni Yanga Afrika ndio sababisha.
Makomando
Sasa wao wamegeuza, wanasema, "Oh, sisi unajua kwa nini wameenda uwanjani?" Wanaenda uwanjani huko washaambiwa wasiende uwanjani. Yaani mwenye mpira wake amwambia msiende. Maana yake hakuna nini? Hakuna mechi. Sasa kwa nini ameenda? Yaani ili mradi aonekane kwamba Simba kafanyaje?
Kakosea.
Kakimbia. Oh, hujanielewa bado. Bodi imeahirisha mchana kwamba kuanzia sasa leo mechi haipo. Si ndio hivyo? Mechi leo hakuna. Yeye anawasha gari anapeleka uwanjani ili apate sababu kusema Simba katukimbia.
Katukimbia.
Hapo ushaelewa sasa.
mchungaji, baada ya kipigo cha jana Coastal Union dhidi ya Young Africans, Young Africans kufunga bao 3-1 Coastal Union, wanasema kile kipigo kilikuwa maambili yake.
Sasa sisi zile tatu ulizoziona juzi, zile tatu za juzi zile ndio zilikuwa za Yanga zile. Ile nilikuwa nakwambia kuna golizi. Golizi. Na kama mnakumbuka bwana, ile clip hujaitoa ile. Nilisemeje? Azunduku kwa sababu mbona unakumbuka haya mengine? Na kama itashindikana Yanga afanyeje?
Mcheze.
Ah, bwana mbona mseme vizuri?
Game isichezwe.
Hapo nyewe bwana kwenye mazuri hampo, kwenye mabaya mnashikilia. Narudia tena. Nilisema hivi, Yanga atafungwa goli tatu. Ili Yanga akwepe goli tatu, labda avunje nini? Avunje mechi. Na kweli kavunja mechi. Si ndio yote ilitokea. Kwa hiyo mchungaji yote aliyosema amefanya nini?
Umemuona Max?
Yametimia.
Umemuona Max?
Max Nzengeli, si mchezaji wa Simba yule, tunasubiria muda tu ufike.
Ah? Na nani sasa?
Yule wa Simba. Kuna kwa hujui, wewe ndio hujui peke yako, wote wanajua.
Sifahamu.
Ah, basi ndio hivyo. Tunasubiri dirisha kubwa tu. Si bado mechi 7. Zikiisha hizo na mimi upande wa pili tushamaliza. Yule Pacome, wote wawili.
Watu wawili.
Pacome shaga kabisa. Kwamba mimi bwana, mimi naondoka zangu.
Young Africans hawaachii wachezaji.
Sio hawaachii, wanalazimishwa waachie. Sio kama unapenda. Kwani kuna mtu hapendi? Yao unalazimishwa waachie. Kwanza yote tushamaliza naye siku nyingi. Pacome. Kwa hiyo Simba itakuwaje ujue kipindi hicho?
Kanga.
Kipindi itakuwaje? Kwa tuache hata sio kazimia.
Tupe kidogo, tupe kidogo.
Mchungaji, kuna mchungaji mwenzako shabiki wa Young Africans, mwanachama kindakindaki wa Young Africans, anasema mechi ile alitabiri na maono yake Yanga alikuwa anakufa bao 7. Mchungaji wa Simba alikuwa analeta janja janja, ndio maana timu ameikimbiza. Ni ya kweli kauli?
Huyo anasema nani kwanza?
Mchungaji wa Young Africans.
Kwani kuna mchungaji wa Yanga?
Yupo.
Yuko wapi huyo?
Yupo.
Ah, huyo ndo namsikia leo.
Yupo mchungaji.
Mchungaji wa Yanga yuko wapi huyo?
Yupo. Wewe jua yupo tu.
Ah, hamna kitu kama hicho.
Kuonesha yupo. Yupo. Kauli yake hii. Imetafsiri vipi?
Huyo bwana hatumjui kwanza kwenye tasnia hayupo huyo bwana.
Maana umemwona Ikangalombo wanakwambia Elie Mpanzu kama wale pale uwakusanye waweke kwenye vifungashio uwalete mara 5 ndio utampata Ikangalombo.
Uliza swali lingine.
Ana mapafu ya mbwa, anakimbia, anasikiliza, anashoot acrobat kick ile almanusura.
Ana lolote juzi tungemuona juzi angecheza. Juzi yenyewe hajacheza juzi. Kwanza ana kitambi unajua. Kapunguza kitambi, kitambi bado kiko pale pale. Sasa huyo anakula vitu gani yule bwana? Yule bwana alivyokuja akaambiwa bwana, kutokana na weight ulionayo na kitambi ulichonacho, punguza mwili.
Mwili.
Kapunguza kweli, lakini juzi bado tambi linaning'inia.
Usajili alikuwa hajakamilika, sio kitambi.
Nisikize mimi sasa. Tambi lile. Hata juzi nimemwona tambi linaning'inia. Sasa mchezaji gani?
Wanasema ile acrobat kick ime expire ndio maana haikuingia.
Pale
Yaani ile itakiwa ingie tarehe 8.
nakwambia hivi, pale hamna mchezaji, mchezaji hawezi kuwa mnene vile, tambi linaning'inia, hawezi kuwa mchezaji mle.
Mchezaji pale hayo. Mchezaji ni huyo tu Elie Mpanzu.
Kwa hiyo unawaambia sasa nini mashabiki kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Dodoma?
Hawa wana Simba sio na wasiwasi, ila tuna jeraha moyoni, kitendo cha Yanga kutukimbia, hiyo kitu inatuuma Yanga, lakini tutakutana naye tu. Akimbie iwe mwezi wa pili, iwe mwezi wa 10, tatu ziko. Yaani zile tatu hazijatoka ujue. Zimenasa mle mle. Kwa hiyo anawezeka tu, mara aende Bunju, mara aende wapi. Yaani hata yule atakimbie vipi? Tatu zinamhusu zile zile tatu.
Sema level yako ni timu za daraja la pili kama
Si ndio hiyo siku tukikutana naye. Na isingekuwa siku katufungia mlango. Kwanza ana bahati. Yanga ana bahati. Na mimi nasema hivi, Yanga Afrika wanakoelekea sasa hivi ataweweseka. Wanaweza kuwa machizi. Sasa Bunju wamefuata nini? Yaani ameenda Bunju hapo amegeuza.
wanakutaka, yaani wanakutamani.
Sasa nitamani unanifungia tena ndani. Yaani kama kweli shida alikuwa ananitaka mimi, angenifungia nifanye mazoezi ili kesho anitandike. Ile cha ajabu amenifungia. Ile yote geresha ile. Yaani hujai kumuona kipa wakati kipa akiuza mechi, hujai kumuona. Kipa akiuza mechi ndo mkali kweli kweli. Anapiga mpaka mikono chini. Kwamba nyinyi mnafanya nini mabeki? Yaani mkali kweli kwa watu wanakuambia usituzuge bwana. Hii mechi umeuza umechukua hela. Yaani kipa akiona mkali utajua kauza mechi. Sasa Yanga anajiosha kwa watu. Mara aende Bunju, anajifanya anatafuta, kumbe ndio katukimbia goli tatu ya.
Mchungaji Ali, kama umetoa kauli muda si mrefu, kuna iftari, lakini semaji Ahmed Ally naye amealikwa yuko ndani.
Si vitu vya kawaida, hivi vitu vya kawaida. Unajua sisi nje ya mpira, sisi ni ndugu. Tumetoka mfuko huu, mfuko mmoja. Sasa niwaambieni kitu kama mjajua.
Hamna uadui.
Simba na Yanga hawajawahi kuwa na wadui hata kwanza wao ni wamoja. Wao wamenyonya ziwa hii moja na wamezaliwa, yani huyu kazaliwa leo, mwingine kazaliwa kesho. Yaani kipindi hicho hicho hawana muda mrefu, hawajaachana gap kubwa. Yaani ni kwamba kama ni mimba, huyu kama mimba bado huyu bado ananyonya. Ndio maana sasa nikupe. Yanga akienda kucheza Chamazi peke yake hataki. Siku zote. Sio mpaka hapo. Anataka lazima acheze na ndugu yake. Usione umecheza na KMC hapo.
Kilichomkimbiza kule kina.
Ngoja nikuhesabie vitu sasa nyinyi hamjui sasa. Yanga ilikuwa akisajili Kongo. Simba naye anaenda Kongo. Simba akifukuza kocha, ujue naye mwingine hakai. Si umeelewa mpaka hapo? Hawa ikafikia hatua Simba na Yanga watu wote ni wakudeka, wote wanadeka. Yaani Simba anadeka, Yanga na anadeka. Huyu wa juzi kakataa, kazuiliwa kufanya mazoezi. Unasikiliza lakini? Huyu wa juzi kagomewa mazoezi, kaambia naye kesho mwingine naye kasusa. Huyu mwingine anasema chezi, hawa ni mapacha, sisi tunawajua hawana shida. Hawa wanajuana. Nyie vijana 2000 ndo mzijui hizi scenario za Simba na Yanga. Hawa watu ni mapacha tokea zamani, ndio tabia zao. Huyu akisusa, huyu anafanya hivi. Mpaka abembelezwa. Hivi Yanga anataka kubembelezwa ujue. Oh, usisuse. Sio vizuri. Mwenzako huyu. Sio na nini? Ndo basi nitacheza. Ndo alivyo hao.
La mwisho unatabiri nini kuelekea katika mchezo wa hapo kesho?
Kesho si kama kawaida goli tatu.
Tatu.
Tatu na kuendelea.
Nakufuata.
Mimi sitakuwa pale nje.
Lipo zinabaki.
Ni tatu na kuendelea, na kuendelea kesho.
Tatu na kuendelea. Okay, shukrani sana.
Asante, Mungu awabariki sana.